Kuanzishwa kwa vituo vya msaada wa kisheria katika ngazi za vyuo na kufanyika kwa makongamano ya kujadili namna ya upatikanaji wa msaada wa kisheria yatasaidia mazingira uwezeshi ya ufikiaji wa haki. Hayo yameelezwa na Jaji Ibrahimu Mzee, Jaji wa Mahakama Kuu Zanzibar, wakati akifungua kongamano la masuala ya msaada wa kisheria kwa wanafunzi wa vyuo vikuu Zanzibar katika Chuo Kikuu cha Zanzibar ZU Tunguu, ikiwa ni shamra shamra za wiki ya msaada wa kisheria.
Kongamano hili litakuwa ni chachu ya upatikanaji wa mazingira wezeshi katika ngazi za vyuo vikuu na pia itakuwa ni mwarobaini wa changamoto mbalimbali zinazoikabili wanafunzi katika masuala ya upatikanaji wa haki. Kwa Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora kwa kushirikiana na shirika la Legal Service Facilities pamoja na UNDP imeandaa mwongozo maalum wa uanzishwaji wa vituo vya msaada wa kisheria katika vyuo vikuu na vituo vinavyotoa mafunzo ya msaada wa kisheria ili kurahisisha upatikanaji wa huduma nzuri wa huduma ya msaada wa kisheria katika taasisi na vyuo mbalimbali na vituo vinavyotoa mafunzo ya sheria, hatimaye kufanikisha upatikanaji wa msaada wa sheria kwa walengwa kama ilivyokusudiwa.
Katika kongamano hilo, Mkurugenzi Idara ya Katiba na Msaada wa Kisheria, Ndugu Hanifa Ramadhan Saidi, amewataka vijana kujitolea na kuwa wabunifu ili kufikia malengo.
Ndio vijana wa taifa la kesho, kwamba tukianza sisi tutaweka mambo mazuri kwa wenzetu ambao wanakuja, vizazi vingine ambavyo bado viko njiani au vinategemewa kuzaliwa pia. Kwa hivyo naomba niseme kwa nyinyi vijana mliokuweko hapa, hebu tuwe creative. Sijui mmenielewa eh? Tuwe creative. Yaani hebu tujitambue, tujielewe, halafu tukaeni tuwe creative kwenye masuala mbalimbali. Idara msaada ya kisheria tuna msemo wetu mmoja ambao tunasema kwamba tunajitolea. Nikisema tunajitolea kwamba na nyinyi pia kama nyinyi mnatakiwa nini? Mujitolee. Msubiri ajira. Jitambueni nyinyi wenyewe na mujiajiri nyinyi wenyewe. Kila tukienda na sote tunajua kwamba soko kuu linaloajiri ni serikali, na hiyo serikali imeshakuwa overwhelmed. Nasema hivyo kwamba bado kuna vijana kila siku university na vyuo vingine inazaliwa. Kwa hivyo sifikiri kama sote tunaweza tukapata ajira kwenye sehemu moja. Kwa hivyo sisi tuliokuweko hapa, tunapotoka hapa, hili niliwahi kulisema kwenye kongamano moja fulani hivi la vijana, na nilisema tena na hapa leo kwamba tujifundisheni kujiajiri sisi wenyewe. Tujiepusheni kukaa tukimaliza kumaliza digrii zetu tukakaa kwenye vigenge. Badala yake tufanye nini? Tujiajiri sisi wenyewe. Kuna opportunity nyingi sana katika jamii yetu.
Kwa upande wake, mwakilishi kutoka shirika la UNDP amesema wanaendelea kushirikiana na serikali katika kuhakikisha haki inawafikia wananchi.
Mimi natoka UNDP, shirika la Umoja wa Mataifa la Maendeleo. Tumekuja na mwenzangu, lakini zaidi ya kufika hapa, sisi ni wadau wa karibu sana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kujenga na kusaidiana katika mifumo mbalimbali ya kuhusu utoaji wa haki kwa watu au kwa wananchi wa Zanzibar. Haki ya kupata msaada wa kisheria ni haki ya kila mtu, na nyinyi wanafunzi mjue hilo, mkae mnatambua kwamba ukiwa mzaliwa tu una haki ya kupata huduma wa msaada wa kisheria katika level au katika ngazi tofauti. Unapopatwa na tatizo, basi usighafilike, tafuta wahusika wa karibu, watakujulisha zile taratibu za kupata msaada wako wa kisheria mpaka haki yako ipatikane.
Walengwa wa kongamano hilo ambao ni wanafunzi wa vyuo vikuu wamesema makongamano ya aina hiyo yamekuwa ni njia sahihi ya wao kutambua haki zao na kuweza kutoa msaada wa kisheria kwa wengine.
Sasa kama mwanafunzi wa chuo kikuu, vitu vikuu nilivyojifunza hapa kwenye hili kongamano ni viwili, ambapo cha kwanza ni kutambua haki yangu kama mwanachuo au mwanafunzi ambaye ni jinsia ya kike, kwamba kumbe serikali inatambua nafasi yangu kama mwanaraia, kama mwanachuo, na inathamini haki zangu pale ambapo wakatupa nafasi ya kuweza kutupa elimu inayohusiana na masuala ya msaada ya kisheria. Kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, ushauri wangu mkubwa kwanza ni kufuata sheria. Alafu baada ya kufuata sheria, kinachofuata ni kusimamia haki au sheria au haki za watu wengine ziweze fanyaje, ziweze kusimamiwa inavyostahiki.
Mimi naona kwa jamii kilichokuwa hakipo ni utayari wa wanajamii wenyewe, kwa sababu kama sheria manake zinaandaliwa kwa sababu yetu sisi. Ikiwa kitu tumeandaliwa sisi, manake kama hatukifati, ina maana sisi ndio itakuwa ndio tunafanya makosa. Hivyo wito wangu kwa wanajamii wenzangu, nikianza na chuoni kwangu kama waziri mkuu, basi mimi kwanza nitaanza kuwafikishia ujumbe kwa vitendo, manake mimi mwenyewe binafsi nitaanza kufanya vitendo kwa yale mambo ambayo natakiwa niyafate kisheria. Lakini katika jamii, manake mitaani, nje ya chuo, sasa nitakuwa kama mwakilishi baada ya kupata maelekezo ambayo yako straight katika hili kongamano. Kitakachoenda kutokezea manake mimi ni kutumia knowledge niliyoipata hapa kuwaelimisha wenzangu kwanza, vijana wenzangu.
Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Zanzibar ZU, Safia Mohamed, UBTV.